Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Kwanza ni washukuru kwa sapoti yenu ambayo mmeifanya katika mashindano yanayoendelea ya qualifying za AFCON kwa ajili ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, na kwa hilo nawashukuru sana, lakini pia tuombeane kila laheri kwenye mchezo wa leo usiku, leo jioni. Matarajio yetu kwamba tutaweza kufanya hivyo. Nimezungumza hivi kwa sababu mmekuwepo hapa, angalau kwa nafasi yangu kama rais wa shirikisho la mpira Tanzania niweze kuwaambia hilo kabla ya kuzungumzia masuala ambayo yanahusu CECAFA. CECAFA ni baraza la mashirikisho ya soka la nchi za Afrika Mashariki na Kati. Ziko nchi 11, lakini CECAFA ina wanachama 12. Sijui mmenielewa nikisema tuna nchi 11 lakini wanachama ni 12. Zanzibar pia ni mwanachama wa CECAFA na hawezi kunyang'anywa wanachama wake, mbali ya kwamba kuna masuala yanayotubana ya kikatiba kuwa mwanachama wa FIFA na CAF. Lakini kwenye mashindano haya ambayo tunashiriki ambayo yanahusisha CAF na FIFA, sisi na Zanzibar tunakwenda kama timu moja. Yale ya pekee yetu ambayo tunafanya ya CECAFA ndio kila mmoja anashiriki peke yake. Nimewaitia leo hapa ili kuweza kuja kuwapa taarifa ambazo mmekuwa mnazisikia, lakini rasmi kuambia kwamba baada ya COVID tumerudi. Kulikuwa na mitazamo tofauti, maneno tofauti ambayo sidhani kama hata alikuwa anaongeza tija ya mpira wetu wa eneo letu hili ambayo tumeonekana tuko nyuma kwa wenzetu. Imezungumzwa kwamba toka mwaka uanze hatujafanya mashindano. Sisi kawaida huwa baada ya mashindano ya Desemba, mashindano mengine huwa tunaanza mwezi wa nne. Na mwezi wa nne tulikuwa na qualifying ya under 20 ambayo ilikuwa ifanyike Sudani na qualifying ya under 17 ambayo ilikuwa ifanyike Rwanda. Lakini kutokana na matatizo ya COVID hatukuweza kufanya mashindano haya. Lakini baada ya kwamba angalau hali inaruhusu kidogo, kwa hiyo tumeona tuendelee, na kwa sababu pia CAF wameanza tayari kalenda yao kwa ajili ya mashindano ya AFCON pamoja na CHAN, lakini na haya mashindano ya qualifier pia yako chini ya CAF, kwa sababu tunatafuta timu ambazo zitawakilisha kanda wetu kwenye mashindano ya under 20 lakini pia na under 17 ambayo yatafanyika Rwanda. Kwa nini imetoka Tanzania, Sudani kuja Tanzania? Sudani ambao walikuwa wenyeji walionyesha kwamba kule kwao hali bado haijatengamaa, na kama mnaona kwamba timu yao iko hapa ina zaidi ya wiki mbili sasa hivi iko hapa Tanzania, yenyewe imeweka kambi hapa na tumecheza nayo mechi mbili za kirafiki na bado iko Zanzibar inafanya mechi za mazoezi kule pamoja na sehemu ya mazoezi. Kwa hiyo mashindano yetu ya under 20 yataanza rasmi tarehe 22 na yatafanyika Tanzania, lakini pia kwa mara ya kwanza tutafanyia Arusha, mkoa wa Arusha. Lakini sio kwamba tu mimi kama rais wa shirikisho la mpira Tanzania nimepeleka Sumbawanga, nimepeleka Lindi, na kwa mara ya kwanza pia kwa mashindano ya CECAFA tunafanya ndani zaidi, tutafanyia katika mji pia wa Karatu. Kwa hiyo tutakuwa na vituo viwili, Arusha na Karatu. Hii bado niko katika ile dhana yangu ya kutaka kusambaza mpira sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hata tutakapopata nafasi sisi kama Tanzania kuandaa mashindano haya, basi tutakuwa tunaangalia miji mbalimbali ya kuweza kuipeleka sehemu ambazo zinastahili. Mashindano haya yatakwenda mpaka tarehe 2 Disemba na yatashirikisha timu 9. Kawaida yatakiwa ziwe timu 11 kwa hizo za qualify. Zile za mashindano yetu ya kawaida zinakuwepo 12 au zaidi kama tutakuwa tumealika. Zingine tunaruhusiwa kualika, lakini qualify haturuhusiwi kualika. Kwa hiyo tutakuwa na timu za Tanzania, Somalia, Djibouti, Kenya, Uganda, Ethiopia, Sudani, South Sudan, Burundi. Nchi mbili hazitashiriki.
Eritrea hawezi kushiriki kwa sababu wao wamefunga kabisa mipaka, hamna ndege inayotoka Eritrea wala kuingia. Rwanda wametoa sababu ambazo tumezipokea na tumewakubalia. Kwa jinsi gani tutakavyocheza mashindano hayo na itakavyokuwa, niko na katibu mkuu wa Shirikisho la Mpira Tanzania ambao ndio wenyeji. Sasa atatuelezea jinsi gani mashindano yatafanyika na taratibu ambazo zitakuwepo, kwa sababu bado tuko kwenye COVID situation, kueleza hali halisi ambayo itakuwepo. Asanteni sana.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.